Bwana Jack Zahera, kuna habari ambayo inagonga vichwa vya watu na swala ni kutokana na kufunguliwa rasmi kwa mipaka ya Jamhuri na Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Uganda, haswa sehemu ambazo zinamilikiwa na M23 AFC RDF jeshi la Rwanda. Sijui mtazamo wako ni upi wewe kama vile mwanaharakati wa haki za binadamu katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini.
Unajua hiyo jambo imevunja sana mioyo ya Wakongomani, zaidi sana Wakongomani ya ambayo wanaita Grand Nord, ambaye wanaona Uganda kama vile msaidizi ambaye anasaidia Kongo kwa kupata amani, na kuona kama Uganda leo inaweza ikafungua boda ya Bunagana ni kuonesha ya kwamba tunakosa rangi ya kujua Uganda la ni adui ama ni rafiki. Kwa hiyo ni kuona sikitiko sababu Uganda ndani ya mashariki mwa jimbo la Kivu ya Kaskazini, Uganda na FARDC ama jeshi la Kongo wanafanya mapambano ya pamoja kwa kuwateka waasi wa ADF NALU. Na jambo la kushangaza ni kuona namna gani leo Uganda ambaye amekuwa kama vile rafiki wamepambana na FARDC kwa kuteka ADF NALU kwenye hiyo mradi ambayo wanaita Usujaa, operation wanaita Usujaa. Inashangaza kuona namna gani leo Uganda inafungua boda ya waasi wa M23 kwa kuwapatia tena nguvu, sababu hiyo Uganda kufunga hiyo boda ilikuwa kuonesha kama ni nchi rafiki na ambaye inasupport Kongo kwa kuleta amani.
Kwa upande wako mwenyewe unafikiria kwa nini Uganda sehemu moja, yani sehemu za kusini waonekane wanachapa kazi na M23 AFC, lakini upande wa kaskazini washirikiane na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Na kwa nini serikali ya Kongo ina imani na watu ambao upande mmoja wako nao na upande mwingine hawako pamoja?
Unajua, tumelalamika toka kitambo ya kwamba mkumu ambaye anasapoti M23 sana ni Uganda, na mpaka leo viongozi hawajatuelewa, na sisi tunadhani kama ni moja labda ya strategy za government yetu kwa kusema Uganda ambaye tuna naye boda kubwa na ambaye ni moja wa wale ambaye wanasapoti marebels ndani ya nchi yetu, ili inabidi serikali ifanye kama gisi inaonesha Uganda kama hatujui mambo ambayo inapitikana Goma na mambo ambaye inapitikana Bunagana na penginepo, sababu leo ukakamata mahali kubwa ambaye M23 alimiliki ni jeshi la Uganda ambaye ilimsapoti kwa kukamata Bunagana, kwa kukamata Ishasha, kwa kukamata Kitagoma. Nchi ambayo ilisaidia M23 ni Uganda, na hatuelewe namna gani kutokana na matamshi yake Kagame kwa kusema kama sio yeye mwenyewe ndio anasapoti M23 na kusema kwamba mkuu wa M23 ni Uganda, mara moja kisha hiyo masemi ya Kagame, mara moja Uganda inafungua boda ya Uganda na Bunagana ambayo wanamiliki M23.
Labda unaweza ukawe na ujumbe fulani kwa wakuu viongozi kuhusiana na hii mchezo ambao unapitika sehemu hii.
Bon, kwa leo tunafikiri ya kwamba suluhu yote ya amani itatokana na wakongomani wenyewe. Yaani tunaomba Rais Tshisekedi kwa kuunda jeshi ambayo inastahili, waweke mishahara kwa wajeshi na waoneshe jeshi ya kwamba ni mtoto ya serikali ambaye serikali inapaswa kumpatia vitu vyote. Na nadhani kama viongozi waongoze na uzalendo. Leo tumeangalia ambaye wa familia zetu, ukifika hapa Beni Selza utatazama namna gani familia wala wabibi ya wajeshi yetu ambao wametoka huko mahali kwenye wamekimbia vita, wamepigana kupigania nchi, lakini wanateseka na hata hawana nafasi ya kulala, na kitu yenyewe inatunyonga ni kuona kama serikali inaachilia jeshi. Tuna jeshi la taifa na ambaye wanasapoti kwa uchumi na kwa mambo yote.
Unatathmini kivipi hali hii ambayo mambo hayo yanafanyika wakati kuna zungumzo Kati ya ujumbe wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hao wapiganaji wa M25 AFC katika maeneo ya mji wa Doha huko Qatar.
Unajua, mazungumzo yote imeishia Washington, sababu M23 yenyewe haina uwezo ya kupambana na jeshi la Kongo, na nchi ambazo zinasapoti M23 kwa leo zikaondoa mkono, hatufikiria kwamba Nangaa ama Makenga wana nguvu ya kupambana na jeshi la Kongo bila msaada wa hizo nchi mbili jirani ambaye zina wasapoti. Wakongomani wana haja ya amani, na kama serikali imefikia kulengo ya kusema wakae Doha, tuzani kama iwe ya mwisho, sababu Rwanda imeua wakongomani wengi kwa kutafuta madini ya Kongo. Rwanda imefanya vitendo vya kuvunja haki za binadamu ndani ya jimbo la Kivu Kaskazini na Kusini, na leo tunasema ikomeshwe. Doha iwe ya mwisho, isikuwe kila siku waje wavamie Kongo, sababu watazungumuza, wataenda kwa mazungumuzo ambaye haina hatia, ambaye kesho kesho wake watakuja tena kuua Wakongomani.
Lakini kutokana na hali hiyo, tayari gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Evariste Somo ameitisha mwakilishi wa nchi ya Uganda katika maeneo haya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika maeneo ya Beni mahali ambapo yupo, ili kuzungumzia swali hilo, na mwenyewe mwakilishi wa serikali ya Uganda kajibu kwamba lazima wasubiri majibu yatakayotoka kwa serikali, kwa kuwa mambo yanayoongelewa ni ya mitandao ya kijamii na lazima uwepo jibu itakayokuwa rasmi kuhusiana na jibu hilo. Mwenyewe unatathmini kivipi majibu kutoka kwa mwakilishi wa serikali ya Uganda katika maeneo haya ya mkoa wa Kivu Kaskazini, hususan katika jiji la Beni?
Sisi tunadhani ya kwamba Uganda aoneshe kweli kama ni nchi rafiki. Uganda atoshe hiyo communication ambaye anaonesha ya kwamba boda ya Uganda ngali inafungwa, sababu Uganda leo akafungua hiyo boda inatuogopesha sisi ambaye tunapatikana maeneo ya Beni, maeneo ambaye UPDF na FARDC wanafanya operation Shujaa. Leo Wakongomani wote wamejua kama Rwanda ndio adui wa Wakongomani, na kama Uganda naye ni mmoja wao, atoe hiyo communication ya kusema wamefungua boda ya Uganda ili Wakongomani na dunia nzima ione ya kwamba Uganda inacheza mchezo mbaya, sababu heri adui ambaye unamjua kuliko mnafiki ambaye haumjui, sababu huyo mnafiki anakuingilia ndani mpaka kwenye chumba na unaweza kukumaliza na kumalizia watoto. Sababu hatuelewe kama Uganda ni adui ama ni rafiki, na tumemuingiza nchini mwetu sababu tunafikiria kwamba anachangia nasi kwa kurudisha amani ndani ya jimbo la Maziwa Makuu. Na kwa leo tunadhani ya kwamba Uganda, tunaomba Rais Museveni akamate hatua ya amani na kuonesha ya kwamba iko na government ya Kinshasa kwa kufunga na kukomesha hiyo mipango ambaye wanaweka kwenye mitandao, gisi aliyosema mwakilishi wa Uganda mjini Beni. Tunadhani Uganda wakomeshe hiyo mambo na wafunge hiyo boda, sababu inavunja wakongomani moyo kuona nchi ambayo inasema ni rafiki na hiyo nchi inachangia na adui kwa kututeketeza na kwa kutukosesha amani.
Unafikiriaje kwa wale wanaofikiria kwamba kufunguliwa kwa maeneo ya mipaka, haswa tukichukulia huko Bunagana na Ishasha, huenda vile vile ikawe njia ya kurahisisha M23 AFC kuweza kutokelea katika maeneo ya mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda, sehemu za Kasindi Lubiriha, wakipitia maeneo hayo ambayo yamefunguliwa? Mtazamo wako ni upi kuhusiana na uchambuzi huo?
Ni kuangalia, tumeisema mbele, Uganda ni kama nchi rafiki, na kama Uganda anachangia, anafungua hiyo maboda, ni kuonesha ya kwamba Uganda ni mmoja wao ambaye anasapoti mauaji ya Wakongomani, na ndio maana sisi tunafikiri ya kwamba Uganda kufungua hizo boda ni kumwongezea tena adui nguvu, kuongezea tena AFC nguvu ya kuendelea kutesa na kunyanyasa Wakongomani. Tunadhani ya kwamba muda ungali, serikali ya Uganda bado haijasema, waoneshe ya kwamba biko na rai na government ya Kinshasa. Na lingine, kama Uganda ni adui kama Rwanda, ajioneshe kama Rwanda, aache kujificha, sababu nimesema tena mbele, heri adui ambayo unamjua kuliko Mnafiki ambaye ni adui lakini anajionyesha unafiki kama yuko na wewe.
Unaweza kuwa na ujumbe wowote kwa wakaaji, yaani wananchi wa Kongomani kuhusiana na hali hii?
Sisi tunafikiri ya kwamba Wakongomani tuwe macho, sababu mmoja ukosefu wa usalama inatokana na sisi ambaye tunachagua vibaya. Tunachagua wabunge ambaye hawajue role yao, ambaye wanaenda pale kutafuta tu pesa na kutojua nini wanapaswa kufanya kwa ajili ya kuchangia ukosefu ya usalama. Naleta tu example moja hapa Beni, ambayo wanawake wa jeshi wanateseka, wanalala nje. Hatuone mbunge hata mmoja wa Beni ambaye mwenyewe anasema Ministre wa Defense amulete Beni aone hali ya wale wa bibi na watoto ambaye watu ambaye wamepigania nchi yao kwa uzalendo na leo familia zao zinateseka. Wakongomani, tupende nchi yetu, tuache kupenda watu. Tusapoti government yetu sababu rebellion haina maana, haitasaidia nchi sababu wamekuja na RCD, wamekuja na CNDP, wamekuja na M23 hakuna kitu wanasema juu ya Wakongomani. Na leo wale watu biko wanasema juu ya dialogue. Haiko dialogue ndio itasauve hiyo nchi. Nchi itakuwa sauve na conscience ya Wakongomani kutoa hiyo majina ya wale watu ambao wameua nchi miaka zaidi ya 50 toka independence mpaka leo, ambaye Mkongomani anajua tu ni familia tele tele ndio inaweza ongoza nchi. Tutoe wale watu ndani ya vichwa yetu na tuchague mu 2028 watu ambaye hawana mikono ya uchafu ambao watasaidia nchi yetu iende mbele. Amani sio kunyamazisha risasi. Kongo hakuna amani fasi yote, sababu tunalipa mai ya bei kali, tunalipa umeme ya bei kali, transport ya bei kali, na vyote haviendeke sababu waongozi ambao wanatuongoza watuongoze na uzalendo. Ndio maana tunaita na viongozi kuwa na uzalendo na kuongoza nchi ya Kongo kama vile mtu anaweza ongoza nyumba yake, hapana kama gisi unaongoza kwa urafiki, kwa kupora mali ya raia na mali ya nchi. Mimi ni Jackson Zahera, ni mmoja wa vijana vuguvugu ndani ya nchi ya Kongo na sana jimbo la Nord Kivu.
Kuna Nini News na kushukuru kwa muda wako.
Asante sana.